Hakuna maandiko katika historia ya dunia yaliyoibadili dunia kuwa mahali bora kama zilivyofanya Amri 10 za Mungu. Ustaarabu wa Magharibi, ustaarabu ambao uliendeleza haki za binadamu duniani, ukatengeneza usawa wa wanawake, ukakomesha utumwa, ukatengeneza demokrasia ya bunge, miongoni mwa mafanikio mengi muhimu, usingeweza kufanikiwa bila Amri 10, kama utakavyoona wakati kila moja ya Amri 10 zitakavyofafanuliwa. Hizi amri bado ni za muhimu hata leo, kama vile zilivyotolewa zaidi ya miaka 3000 iliyopita. Kwa kweli ni za muhimu sana, kiasi kwamba Amri 10 zote ni za muhimu kutengeneza ulimwengu ulio bora, ulimwengu usio na dhuluma na ukatili. Fikiria kidogo juu ya ulimwengu ambao haukuwa na mauaji au wizi. Katika ulimwengu kama huo, kusingekuwa na haja ya majeshi au polisi au silaha. Wanaume na wanawake na watoto wangetembea kokote wakati wowote, mchana au usiku, bila uoga wa kuuawa au kukamatwa. Fikiria zaidi ulimwengu ambao hakuna anayetamani mali za majirani zake, ulimwengu ambao watoto waliwaheshimu mama na baba zao na kitengo cha familia kilistawi, ulimwengu ambao watu walitii amri za kutosema uongo. Kichocheo cha ulimwengu mzuri kiko katika hizi Amri 10 tukufu, lakini kuna msisitizo. Amri 10 zimeegemezwa kwenye imani kwamba zilitolewa na mamlaka iliyo juu kuliko mwanadamu yoyote, mamlaka ya juu kuliko mfalme yoyote au serikali yoyote. Ndiyo maana sentensi inayotangulia kwenye Amri 10 inasisitiza kwa maneno yafuatayo: Mungu akanena maneno haya yote. Unaona, kama zile Amri 10 kadiri zilivyokuu zingetolewa na mamlaka yoyote ya kibinadamu, basi mtu yeyote angeweza kuhoji, mtu huyu Musa ni nani? Ni nani mfalme au malkia huyu? Hii serikali ni nani inayoniambia namna ya kutenda? Sawa. Kwa hiyo, kwa nini Mungu ni walazima kwa Amri 10? Kwa sababu ili kuiweka wazi iwezekanavyo, asingekuwa Mungu anayetangaza mauaji kuwa ni mabaya, mauaji yasingekuwa mabaya. Ndiyo, jambo hili linawagusa sana watu wengi leo ambao hudhani kuwa halieleweki, hata kudhani ni la kipuuzi. Wengi wenu mnajiuliza na mnafikiri, je, mtu huyu anasema huwezi kuwa mtu mzuri kama humwamini Mungu? Acha nijibu kwa uwazi iwezekanavyo. Simaanishi hivyo. Bila shaka kuna watu wazuri ambao hawamwamini Mungu, kama vile ambavyo kuna watu wabaya wanaomwamini Mungu, na wengi wenu pia mnafikiri hivi. Naamini mauaji ni makosa, sihitaji Mungu aniambie. Sasa majibu haya ni nusu tu ya ukweli. Sina shaka kwamba ikiwa wewe ni mtu usiyeamini kuwa kuna Mungu na ukasema unaamini kuua ni kosa, basi kuua itakuwa ni kosa. Lakini nisamehe, unahitaji Mungu akwambie. Sote tunahitaji Mungu atuambie. Unaona, hata kama uligundua kuua ni kosa peke yako, bila Mungu na Amri 10, ungejuaje kuwa ni dhambi? Hapana, amini ni makosa. Simaanishi kujua ni makosa. Ukweli ni kwamba peke yako huwezi, kwa sababu bila Mungu mema na mabaya ni imani binafsi tu, maoni binafsi. Kwa mfano, unaweza ukasema nadhani wizi wa duka ni sawa, ni mtazamo tu. Ukweli ni kwamba kama Mungu hayupo, maadili yote ni maoni na imani ya mtu tu, na karibu kila mwanafalsafa asiyemwamini Mungu amekiri hili. Tatizo lingine la kuwa na mtazamo kwamba humhitaji Mungu kuamini kwamba kuua ni kosa ni kwa sababu watu wengi hawajashirikisha mawazo yao, na si lazima kurudi nyuma sana katika historia ili kuthibitisha hili. Lakini katika karne ya 20, mamilioni ya watu katika jamii za kikomunisti na nchi ya Unazi waliua takriban watu milioni 100, na hiyo haifanyi tusihesabu mwanajeshi hata mmoja aliyeuawa vitani. Kwa hiyo usijiamini sana juu ya uwezo wa watu wa kutambua mema na mabaya bila mamlaka ya juu. Ni rahisi sana kuyumbishwa na serikali au itikadi au kujifariji kwamba kosa unalolifanya si kosa kabisa.
Na hata ikiwa utagundua peke yako lipi ni jema na lipi ni baya, Mungu bado ni wa muhimu. Watu wanaojua kutofautisha kati ya mema na mabaya hujikuta wakifanya mambo mabaya kila wakati. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaweza. Wanaweza kwa sababu wanafikiri hakuna mtu anayewatazama. Lakini ukitambua kwamba Mungu ndiye chanzo cha sheria ya maadili, utaamini kwamba yeye daima anaangalia. Kwa hiyo, hata kama wewe ni mtu usiyemwamini Mungu, ungetaka watu waishi kwa kufuata sheria za maadili, yaani zile amri kumi. Na hata asiyeamini Mungu lazima akubali kwamba watu wengi wanaomwamini Mungu, Mungu aliwapatia. Na kwa hiyo sio maoni tu, kama tungezifuata ndipo ulimwengu ungekuwa bora. Katika miaka 3000 iliyopita hakuna mtu aliyewahi kuja na mfumo bora zaidi kuliko amri kumi zenye msingi wa Mungu kwa ajili ya kufanya ulimwengu ulio bora, na hakuna mtu atakayekuja na mfumo mwingine kama huu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Daudi Chagari.